Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa MCHENGERWA, pokea kwanza hayo makofi alafu. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, yanamtosha, nayapokea kwa niaba yake.
kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa kama waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, nimesimama hapa mara nyingi kama mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria kwa kipindi cha tatu sasa cha wenyekiti wangu. Nianze kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa alionayo kwangu, na nimwahidi tu kwamba nitakwenda kuchapa kazi kweli kweli, kwenda kupunguza au kumaliza kabisa kero za watumishi wa umma wanyonge ambao ndio msingi wa taifa letu hili. Lakini pili, baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Rufiji kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiniamini wakati wote waliponichagua mwaka 2015, lakini pia mwaka 2020 nilishinda kwa kishindo kwa kura ambazo hazijapata kutokea. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sasa kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage, mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni D, kanuni ya 6 fasihi ya pili ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009, watumishi wa umma huajiriwa na kupandishwa vyeo kwa kuzingatia sifa zilizoainishwa katika miundo ya maendeleo ya utumishi ya kada husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua mabadiliko ya kiutendaji pamoja na maendeleo ya kiteknolojia na kiuchumi, wizara mbalimbali zimekuwa zikihuisha miundo ya maendeleo ya kiutumishi ya kada mbalimbali zilizo chini yake kwa kuongeza sifa za kielimu, vigezo vya kuajiri na kupandisha vyeo watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kwa kutambua mabadiliko ya kiutendaji na maendeleo ya kiteknolojia na kiuchumi, kuanzia mwaka 2014 Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekuwa ikiziwezesha wizara, taasisi na wakala za serikali kuhuisha miundo yake ya maendeleo ya kiutumishi kadri mahitaji mapya yanavyojitokeza. Kwa mfano, katika kipindi hicho miundo iliyohuishwa ni pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Fedha na Mipango, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni pamoja na taasisi za umma na wakala wa serikali.
Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nayo maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa sasa ili muundo fulani wa utumishi wa kada fulani uishwe, lazima kwanza kada husika maombi yapelekwe serikalini ndio ifanyiwe kazi. Kwa hiyo kama ikikwama kwenye meza fulani ya kamishna, ina maana huo uishwaji unakwama. Je, kwa kuzingatia hivyo, serikali haioni vyema sasa kuwa na utaratibu wa kuwa na kipindi maalum cha kufanya uhakiki wa kada zote za utumishi wa umma na pia kufanya uhakiki wa utumishi wa umma pamoja na takwimu za utumishi? Hii yote kuleta usawa katika utumishi wa umma na pia kuboresha na kupandisha motisha, amini morali wa kazi wa watumishi. Mfano mzuri ni kada ya uishwaji wa muundo wa kada ya maafisa kazi au labor officers, Mheshimiwa Naibu Spika. Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, stahiki stahili kwa watumishi pamoja na mafao yao ukokotolewa kuzingatia kiwango cha mshahara anacholipwa mtumishi. Kwa kuona umuhimu huo, serikali je sasa italipa kipaumbele suala zima la kuhakiki kada za kiutumishi kwa wakati? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi kwamba serikali itaendelea kuhuisha miundo ya maendeleo ya utumishi kwa kadri namna ambavyo inaletwa kwenye wizara yetu, lakini nitoe kumbukumbu tu kwa Mheshimiwa mbunge aweze kufahamu kwamba kuanzia mwaka 2011 serikali imekuwa ikihuisha miundo ya maendeleo ya utumishi hasa kwa kada hii ya walimu, ambapo ilifanya nyongeza ya madaraja kutokana na nafasi zao za walimu.
Lakini pia mwaka 2014 wizara iliendelea kufanya namna hiyo, na mwaka 2015 Wizara ya Fedha pia wizara yetu iliendelea kuhuisha miundo hasa kwenye kada mbalimbali ikizingatiwa baadhi ya watendaji kwenye kada hizo, maafisa mipango, wanunuzi, maafisa ugavi, wahasibu na wakaguzi. Nitoe rai tu kwa Mheshimiwa mbunge afahamu kwamba wizara yetu itaendelea kuhuisha miundo ya maendeleo ya utumishi kwa kadi mbalimbali, kwa kadi itakavyoona inafaa. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba asiwe na hofu. Na kwa swali la pili kuhusu stahiki za mafao ya watumishi kama ambavyo limeulizwa, Mheshimiwa Naibu Spika, katika utumishi wa umma stahiki na stahiki za utumishi zimeainishwa katika miongozo na nyaraka mbalimbali zinazotolewa kuhuisha mara kwa mara na serikali. Nyaraka hizo huainisha makundi mbalimbali ya utumishi na stahiki wanazotakiwa kupata. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, kwa mujibu wa kanuni ile ile, kanuni D, kanuni ya 6 fasihi ya pili za kanuni za kudumu za utumishi wa umma, kanuni hii iliyowahi kutolewa mwaka 2009, watumishi wa umma huajiriwa na kupandishwa vyeo na kubadilishwa kada, recategorization, kwa kuzingatia sifa walizonazo na zinazoonyesha katika miundo ya maendeleo ya utumishi katika kada mbalimbali zilizoainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, miundo ya maendeleo ya utumishi wa kada mbalimbali katika utumishi wa umma imeainisha ngazi za mishahara kuanzia cheo cha kuingilia katika utumishi wa umma, yani entry point, hadi cheo cha mwisho kwa kila kada kulingana na kiwango cha elimu na kwa kuzingatia uzito wa majukumu ya kada husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kuliarifu bunge lako hili tukufu kuwa serikali itaendelea kuhuisha stahiki na stahili za mbalimbali za watumishi wa umma pamoja na viwango vya mishahara za kada mbalimbali kwa kuzingatia sera za kibajeti na uzito wa majukumu ya kada husika ili viweze kutumika kukokotoa mafao mbalimbali ya umma.
Asante sana. Mheshimiwa Jenjeli James Ntate, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na nyaraka zitolewazo na miongozo na management ya utumishi wa umma zinazokinzana kabisa na sheria mama ya kiutumishi wa umma. Je, ni lini hizi nyaraka na miongozo vitafutwa ili sheria mama za kiutumishi zitumike?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, swali hilo liko mahususi kwa nyaraka fulani ambazo Mheshimiwa mbunge hajazitaja ni zipi na zinakinzana na sheria zipi. Kwa hivyo utakuwa na uhuru wa kutaka kujibu ama nikupe fursa mbunge akaandae swali la msingi ili nyaraka tuzijue ni zipi zinazokinzana na sheria. Uko una uhuru, kama unayo majibu karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, lazima nikiri kwamba tunapokuwa na nyaraka basi sheria ndio hufuata mkondo wake. Tunapokuwa na sheria ambayo inakinzana na katiba, ni dhahiri katiba inakuwa juu ya ile sheria. Lakini tunapokuwa na nyaraka inakinzana na sheria, basi sheria ndio inafuata mkondo wake. Kwa kupitia swali lako kama ulivyoliuliza, nitapata fursa ya kukaa na watendaji na kuangalia zile nyaraka zote ambazo zinakinzana na sheria iliyopo, na tutafanya maamuzi kutokana na namna hiyo. Lakini pia ikikupendeza, nitaomba nipate nyaraka hizo ili niweze kuzipitia na kushauriana na watendaji katika wizara yangu.